Weekend watazamaji wangu wa BM Daily Politics, karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Na watazamaji, tangu kupumzishwa kwa aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kuna tofauti na uhasama wa kisiasa ambao uliingia kati ya ODM na kinara wa DCP Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Watazamaji, kama mnakumbuka vizuri, kabla Raila Amolo Odinga hajaiaga dunia, tetezi zilikuwa zimeanza kutokea kwenye mitandao ya kijamii. Kuna habari ambazo zilikuwa zinasema ya kwamba Raila Amolo Odinga hali yake ilikuwa ni mbaya. Raila Amolo Odinga alikuwa in critical condition, na kwa hivyo akalazimika kupelekwa kule ughaibuni kupata matibabu, ambapo baadaye tulikuja kugundua kwamba ilikuwa ni kweli Raila Amolo Odinga alikuwa hali mahututi na alienda kupata matibabu kule India. Na baada ya hizo ripoti, watazamaji wangu, kuanza kuenea kwenye mitandao ya kijamii, ODM ikamkashfu kinara wa DCP Mheshimiwa Rigathi Gachagua pamoja na kinara wa Wiper Party Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ya kwamba wao ndio wanaeneza hizi habari za uongo kuhusiana na afya ya Raila Amolo Odinga. Na tangu kipindi kile, watazamaji wangu, hata baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia akiwa kule nchini India na mwili wake kuletwa hapa nchini Kenya, vile ambavyo wananchi walijitokeza wakautazama mwili wa Raila Amolo Odinga kule Kasarani, pale Nyayo, bado ukasafirishwa mpaka kule Kisumu, wananchi wakaenda kutazama. Kuna viongozi ambao watazamaji wangu hatujawahi kuwaona, na hao viongozi mmoja wao ni Rigathi Gachagua. Kwani Rigathi Gachagua amekuwa wapi? Ni nini ambacho amekuwa akiogopa, hataki kujihusisha ama hakutaka kujihusisha na mazishi ya aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Na hata baada ya Raila Amolo Odinga kupumzishwa, bado hatujamuona Rigathi Gachagua akielekea kule manyumbani mwake Raila Amolo Odinga ili aende akaomboleze pamoja na familia, akatembelee kaburi la Raila Amolo Odinga na kupeana pole zake kwa familia, kama tu vile ambavyo viongozi mbalimbali wanaendelea kufika kule manyumbani mwake Raila Amolo Odinga. Watazamaji wangu, mnakumbuka vizuri kuna matamshi ambayo yalizungumzwa na gavana wa Nyeri County Mheshimiwa Mutahi Kahiga akisema kwamba kifo cha Raila Amolo Odinga ni kama ni kifo ambacho kilikuwa ni cha manufaa kwa jamii ya Mlima Kenya, kwa sababu maendeleo mengi yalikuwa yafanyiwa watu wa Mlima Kenya, lakini baada ya Raila Amolo Odinga kuingia ndani ya broad based government maendeleo yakaenda kule. Kwa hiyo matamshi ya Mutahi Kahiga yalionekana kufurahia ama yeye kufurahishwa na kifo cha Raila Amolo Odinga, jambo ambalo lilimletea shida, jambo ambalo lilimlazimisha yeye aweze kujiuzulu katika ile nafasi ambayo alikuwa anashikilia kwa Council of Governors hapa nchini Kenya. Lakini sasa watu wa ODM baada ya hayo matamshi ambayo yalizungumzwa na Gavana Mutahi Kahiga kuhusiana na kifo cha Raila Amolo Odinga, watu wa ODM sasa wamekuja tena kwa upande wa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua sio ambaye alizungumza kuhusiana na kifo cha Raila Amolo Odinga. Rigathi Gachagua hata hakuwa karibu na Mutahi Kahiga akizungumza hayo maneno, lakini sasa yeye amehusishwa na Mutahi Kahiga na inasemekana ya kwamba ni kama ni yeye ndio alikuwa amemtuma Mutahi Kahiga. Hayo matamshi yalikuwa yanazungumzwa kwa niaba ya Rigathi Gachagua. So unaona sasa tena Rigathi Gachagua anazidi kuwekewa vikwazo asiende kule nyumbani kwake Raila Amolo Odinga, asiende kuomboleza na familia ya Raila Amolo Odinga. Watazamaji wangu, kama mnakumbuka vizuri, kabla ya Raila Amolo Odinga hajapumzishwa, Rigathi Gachagua alikuwa na uwezo wa kuenda kuomboleza na familia, alikuwa na uwezo wa hata kwenda kwenye mazishi, alikuwa na uwezo hata wa kujitokeza kule jijini Nairobi kuview ama kuona mwili wa Raila Amolo Odinga kama Wakenya wale wengine. Lakini habari zilitokea kwamba Rigathi Gachagua alikuwa amepangiwa njama. Kuna goons ambao walikuwa wamepangwa ili wakamvuruge Rigathi Gachagua, wakamfurushe na ahakikisha kwamba ametiwa aibu akijaribu kuelekea kwenye hafla ya kumpumzisha Raila Amolo Odinga. Na kwa kweli Rigathi Gachagua alijipatia shughuli akakimya, hata hajawahi kuzungumzia lolote. Yeye amekuwa kimya huo muda wote, hata baada ya kusemekana ya kwamba yeye ndio alimtuma Mutahi Kahiga akazungumze awe matamshi dhidi ya aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, bado hatujasikia lolote kutoka kwa Rigathi Gachagua.
Na baada tu ya mazishi ya Raila Amolo Odinga, tulipata habari ya kwamba Rigathi Gachagua alikuwa ameandaa safari yake kisirisiri. Alikuwa anataka kuelekea kule Bondo, alikuwa anataka kuelekea kule nyumbani kwake Raila Amolo Odinga, akaomboleze na familia, atembelee kaburi la Raila Amolo Odinga na kupeana heshima zake za mwisho. Lakini sasa matamshi ya Mutahi Kahiga, watazamaji wangu, yamekuja kuharibu kila kitu. Yamekuja kuwafanya viongozi wa ODM waingilie kati ili swala la familia ya Raila Amolo Odinga na kuanza kuwekea vikwazo viongozi wa Mlima Kenya, hata sio Rigathi Gachagua peke yake. Sasa kiongozi yoyote ambaye anajihusisha na Rigathi Gachagua, wewe ukuwe ni mbunge, ukuwe ni gavana, ukuwe ni MCA, ukuwe ni seneta, kama tu unajihusisha na Rigathi Gachagua, wewe uliwekewa vikwazo na ODM, wakasema ya kwamba usidhubutu kuelekea kule Bondo, usiende kule Bondo kwa Raila Amolo Odinga. Hilo onyo wakati linatolewa, watazamaji wangu, hebu jiulize ni madhara gani ambayo yatatokea endapo hao viongozi kutoka kule Mlima Kenya wataamua kuelekea kule nyumbani kwake Raila Amolo Odinga. Inamaanisha kwamba huenda kuna goons ama njama ambayo imepangwa ili hawa viongozi wavurugwe, wafurushwe, wasipewe nafasi ya kufika kule, wafungiwe barabara, wafanyiwe jambo lolote lile ambalo litawafanya wao wasitishe safari yao ya kuelekea nyumbani kwake Raila Amolo Odinga. Na unaona ili swala la mvutano kati ya ODM na watu wa Mlima Kenya ama na Rigathi Gachagua limefika mpaka kwenye familia ya Raila Amolo Odinga, kwa sababu familia ya Raila Amolo Odinga ndio inaamua ni nani ambaye ataenda pale kutoa risala zake za rambirambi, ni nani ambaye atatembelea kaburi la Raila Amolo Odinga. Lakini sasa kwa sababu ODM imekuwa na tofauti za kisiasa na Rigathi Gachagua, inataka kuingilia mambo ya kifamilia ya Raila Amolo Odinga na kutaka kumzuia Rigathi Gachagua na viongozi wengine kutoka kule Mlima Kenya wasipewe nafasi ya kuelekea pale nyumbani kwake Raila Amolo. Lakini sasa hivi watazamaji wangu, tunapozungumza ni aibu kwa viongozi wengine ambao walikuwa wanasema ya kwamba Rigathi Gachagua hafai kuelekea kule Luo Nyanza, kule Siaya County, Bondo, nyumbani kwake Raila Amolo Odinga. Familia ya Raila Amolo Odinga yenyewe imesema ya kwamba kupitia kwa Raila Amolo Junior alisema ya kwamba mtu yoyote anakaribishwa kule nyumbani kwao akaomboleze, akatembelee kaburi la baba yao na hakuna mtu yoyote ambaye atawekelewa vikwazo. Vile vile Oburu Odinga ambaye ndio acting party leader wa ODM sasa hivi na mmoja ya familia ya Raila Amolo Odinga, pia naye akatoa mwelekezo wake na kusema ya kwamba Rigathi Gachagua ni Mkenya kama Wakenya wale wengine na kuna uhuru wa kutembea sehemu yote hapa nchini Kenya. Hakuna mtu yote ambaye atamwekea vikwazo, hakuna mtu yote ambaye atamzuia asiende kule nyumbani kwake Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo kama anajisikia anataka kwenda kutembelea kaburi la Raila Amolo Odinga, ajisikie yupo huru na anakaribishwa kule Bondo. Lakini sasa shida imekuwa ni hawa viongozi wa ODM ambao hawataki kumuona Rigathi Gachagua karibu na kaburi la Raila Amolo Odinga ama kule Bondo kwa Raila Amolo Odinga. Hapo jana, watazamaji wangu, wakati viongozi wa ODM walikuwa na mkutano kule maeneo ya Luo Nyanza, kuna moja ya kiongozi ambaye pia aliendelea tu kuzungumzia na kumuonya Rigathi Gachagua vile ambavyo Rigathi Gachagua amekuwa akihusishwa na mambo mabaya ambayo yamekuwa yakifanyika kwa upande wa ODM. Unajua ODM sasa hivi ina yumba yumba na wanaona ya kwamba ni kama ODM huenda ikachukuliwa na baadhi ya viongozi na ikapelekwa kwenye upande wa United Opposition. Ndio unaona hata William Samoei mwenyewe aliwahi kuzungumza na kusema ya kwamba Mungu amsaidie, atapigana juu chini kuhakikisha kwamba hii ODM haitaenda kwenye upande wa United Opposition. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa huyu kiongozi wa ODM akizungumzia kuhusiana na Rigathi Gachagua na vile ambavyo wanazidi kumuonya asiendelee kuzungumzia kuhusiana na kifo cha Raila Amolo Odinga. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Agoyo erokamano bende ne jowang'aya. Jowang'aya nigi nyiri ndi kendo jowang'aya onyuol. To gimiyowa nyaka di? Gimiyowa nyaka di? Kendo kaka iwache no e kaka iwache. Jakom mar party Dr. Gladys kawuoyo ting'iya e wang'i tir. Keche gik mawacho gi gin gik ma juogi owacho. Kaka iwacho no e kaka en. Nikech baba be kanyocha ngima to wacho ni gachietha. Nowacho gachietha koso ok owacho?
Kendo ng'ama omulo nying baba in the negative, you should know ni wabro lawi 1 hour. Antiere ka gi chogo, choka ni ka nyaka mami. Nyako madhi kaber to koloko ng'eye to en gi fundamentals. Mano en choka mowuok e iya. Ber koso ok ber? Ajimi wuo Nyamayanga ni ka. To gi jotelo madongo moinga. Ka wan e od bura mamalo, kapok wakalo chik moro amora, to wawacho ni to party wache ang'o? Be uwinja jokanyanam? Omiyo party marwa ma ODM nyaka wager, kendo nyaka watege. To jokanyanam, odwa en ot adi?
Na mtazamaji, naye kwa upande mwingine Rigathi Gachagua anazidi kubaki kimya hata wakati hayo matamshi yote yanazungumzwa na viongozi wa ODM na viongozi wengine tofauti ambao wanazidi kumkashifu wakisema kwamba yeye ndio alimtuma Mutahi Kahiga akazungumzia yale maneno. Yeye Rigathi Gachagua yupo kimya na hatujui amekimya na sababu gani. Ile siku tu ambayo Rigathi Gachagua atajitokeza hivi na kuzungumza ndio tutajua mbivu na mbichi kuhusiana na hiki kifo cha Raila Amolo Odinga. Huku Raila Amolo Odinga akitarajiwa kufika kule manyumbani mwake Raila Amolo Odinga ili kutembelea kaburi lake na kuomboleza pamoja na familia. Kuna hali ya wasiwasi ambayo inazidi kushuhudiwa kule Bondo kwa sababu familia huenda imemruhusu Rigathi Gachagua aende kule Bondo, lakini nao hao wanachama wa ODM wale ambao walikuwa wanasema ya kwamba Rigathi Gachagua asionekane kule Bondo, watamfanya vipi Rigathi Gachagua wakimuona kule manyumbani mwake Raila Amolo Odinga? Hapo ndio kuna changamoto mtazamaji wangu, na wewe sijui maoni yako ni gani kuhusiana na hizi vuta ni kuvute ambazo zimeanza kushuhudiwa sasa hivi kati ya familia ya Raila Amolo Odinga, chama cha ODM na huyu Rigathi Gachagua. ODM inazungumza kitu tofauti, inapinga Rigathi Gachagua asiende kule nyumbani kwake Raila Amolo Odinga, ile hali nayo familia inakaribisha kila Mkenya, hakuna mtu yote ambaye anawekewa vikwazo. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu. Kwa maoni yako wewe mtazamaji, unaona Rigathi Gachagua afunge safari yake aende kwa kaburi la Raila Amolo Odinga ama asitishe hiyo safari kwa sababu huenda akakumbana na changamoto, huenda gunzo akamvamia kama vile ambavyo amekuwa akivamiwa mara kwa mara, ama aweze tu kufanywa jambo lote ambalo huenda likamuumiza. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.